Ambayo kimsingi kamati hii itakuwa na majukumu makubwa mawili. Jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha mwezi wa 12 mwaka huu 2023, ambapo tunakwenda katika uchaguzi wa chipukizi Tanzania, tuweze kuiona kamati hii inatusaidia kimawazo, kifikira kuweza kufanikisha chaguzi hii ya chipukizi Tanzania nzima. Lakini sambamba na hilo, ukiitizama idara hii ya chipukizi au hamasa na chipukizi Tanzania imepewa majukumu mengine madogo madogo kwa mujibu wa kanuni ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sasa tunataka tuione kamati hii inaenda kutusaidia katika kuona idara hii ya hamasa na chipukizi kwa namna gani na kwenda kutimiza majukumu yake yale ya msingi iliyopewa kikanuni. Na kamati hizi tulikubaliana, kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inayo kazi ya kukasimu madaraka hayo kwa niaba ya Baraza Kuu la Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hiyo, leo tumeenda kuizindua kamati ya uchumi na fedha ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambao kimsingi kwa mwaka huu 2022 mwaka 2027, nikiwa na maana miaka mitano hii ya uongozi ambao viongozi tulioingia katika awamu hii ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kipaumbele chetu cha kwanza kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni kuona tunaendelea kuuhisha, ni kuona tunaendelea kuimarisha, ni kuona tunaendelea ku strengthen uchumi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kuwa ndio kipao chetu kikuu cha kwanza kwa mwaka hii mitano 22 27, Jumuiya ya Umoja wa Vijana imeona sio sawa kuendelea kujifungia ndani na kubaki na mawazo yetu sisi wenyewe. Ni vyema sasa tukatanua wigo au tukapanua wigo wa kuona namna gani tunapata mawazo ya watu wengine katika kuona kwa namna gani tunafikia huo uchumi ambao tunataka kuimarisha wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Na kazi hii haitokuwa tu ya taifa, lakini kazi hii itakuwa pia kwa ngazi za mikoa na ngazi za wilaya na kuendelea kushuka chini kwa Tanzania nzima. Ni kuona kwa namna gani uchumi wa taasisi yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unaendelea kuimarika. Na sisi kama taifa tunayo mipango ambayo tunaendelea kuiratibu kwa kushirikiana kabisa kwa karibu kabisa na Chama cha Mapinduzi kwa hatua ya awali, kuanza na eneo letu ambalo liko pale Kinondoni, kuona namna gani tunakwenda kuimarisha uchumi wa eneo lile, kwa sababu kwa sasa tunavyo vitega uchumi lakini vimekuwa na tija ndogo ukizingatia ama ukilenga na eneo husika. Kwa hiyo tumeendelea kuratibu pamoja na Chama cha Mapinduzi kuona namna gani tutakwenda kufanya kitu gani pale. Kwa maana tukimaliza kuratibu pamoja na Chama cha Mapinduzi, kwa kamati hii tutakuwa tunalo jukumu letu moja tu la kuhakikisha kile ambacho tumekubaliana na Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuwa pale kwa eneo letu la pale la Kinondoni. Kwa kikubwa tumeitana hapa kwa kazi kubwa hizo mbili. Nami niwashukuru sana kwa kuja kwenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Maeneo mbalimbali ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ambayo kwa sasa tayari yanaendeleza hivi vitega uchumi katika maeneo yao. Ama naweza nikasema tumekuwa tunavyo vitega uchumi mbalimbali vya Jumuiya ya Umoja wa Vijana vinavyosimamiwa na makao makuu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, vinavyosimamiwa na ofisi za mikoa, vinavyosimamiwa na ofisi za wilaya pamoja na hizo ngazi nyingine kuendelea chini. Kwa moja nalo katika jukumu la hii kamati ya uchumi na fedha ni kwenda kuona, kuhakikisha ama kuimarisha uchumi wa zile asset ambazo kwa sasa tuko nazo, tunauona na tija yake inaonekana. Kwa hiyo wao wenyewe tumewataka waweze kujigawa, kuona baadhi ya watu wengine wanaendelea kwenda kuifanya ile kazi ya kuhakiki mali za Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi na tija yake inaenda wapi na vipi ilivyo, ili iweze kuonekana. Lakini pia kuwasaidia kimbinu, kifikira na kimawazo wale viongozi wetu wa hizi ngazi za chini pamoja na sisi taifa, ambapo pale kuna namna gani kuweza namna ambayo kuona namna gani vitega uchumi hivi vinaendelea kuleta tija na faida katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha